السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من جاء بالتوحيد والدين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuendelea katika darasa zetu za qubaila dhuhri, kabla kidogo ya kuiswali swala ya adhuhuri. Na katika darasa iliyotangulia tulimaliza kwa kuyazungumzia masala ya mizan, masala ya hisab, tukawa tumeufunga mlango huo. Leo tunataka tuingie katika masala mengine mapya kulingana na hizi darasa zetu, nayo ni masala ya kuzungumzia ash-shafaa. Ndugu zangu Waislamu, katika ulimwengu huo wa mwisho, katika siku hiyo ya Kiyama, watu baada ya kuenda mbio na kupata tabu, wenye kulia kwa sababu ya makosa walioyafanya wakalia, na wale waliokuwa wakidhania ya kwamba wataokoka wakagundua kwamba hawana kuokoka. Mambo yakiwa namna hiyo, hapo watakuwa watafuta ni nani atakayetuombea mbele ya Mwenyezi Mungu ili hizi tabu ambazo twazipitia ziweze kuondoka na ziweze kuisha. Katika hili jambo la wao kumtafuta mwenye kuwaombea, hawatompata mwenye kuomba isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya utayapata katika hadithi iliyo sahihi muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea mambo aliyopewa yeye peke yake, mambo matano. Mitume wengine wote waliopita hawakupewa mambo hayo. Katika hadithi Mtume asema, u'titu khamsa lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano mimi, hajapewapo mambo matano hayo yoyote kabla yangu. Hakuna aliyepewa mambo hayo kabla ya Mtume. Akasema jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahr, nimenusuriwa mimi na babaiko mwendo wa mwezi mzima. Jambo la pili akasema, wa uhillat li alghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli, nimehalalishiwa mimi ghanima Na hawakuhalalishiwa watu wowote kabla yangu. Jambo la tatu, Mtume akasema waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi imejaaliwa kwangu mimi ni msikiti na ni tahara. Mtume akaendelea akasema fa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu as-salatu falyusalli, yoyote katika ummati wangu swala ikimfikia na yuko mahali na aswali, mbele yake kuna udhu na mbele yake kuna msikiti wake, akiukusudia mchanga. Mtume akataja jambo la nne akasema wa u'titu shafaa, mimi nimepewa shufaa, kuombea watu. Akamaliza na jambo la tano, wa kullu nabiyyin bu'itha ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nnasi amma, kila nabii alitumwa kwa watu wake fulani. Wewe nenda kwa hawa, wewe nenda mji huu, wewe nenda mahali hapa, isipokuwa mimi nimetumwa kwa ulimwengu mzima. Katika hadithi hii Mtume ametaja mambo matano ambayo yeye amepewa, mitume wengine hawakupewa. Jambo la nne katika haya matano, Mtume asema nimepewa shafaa, na hakuna mtume aliyepewa shafaa kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shufaa, watu wakianza kutafuta nani atakayetuombea, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo leo twataka tuyaanze masala haya ya shafaa, masala haya ya kuombea ambayo yatakuweko katika huo ulimwengu wa mwisho. Ndugu zangu, neno la ashafaa kama wanavolitaja wenye lugha wanasema neno hili la ashafaa ni masdar inayotoka katika neno shafaa yashfa'u shafaatan. Neno hili la shafaa limechukuliwa katika neno la ashafa. Ashafa ni pale unapokichukua kitu kimoja ukakiekea na kitu cha pili, ikawa si kimoja tena, sasa ni vitu vingapi? Viwili, ndio wanaviita ashafa. Hii ashafa imeitwa jina hili kwamba ni vitu viwili kwa sababu yule aliyekuwa peke yake alikuwa akitafuta nani ataniombea. Alipotokea wa pili wa kumwombea, ikawa sasa si witri tena, bali ni shafi, yani badala ya kwamba alikuwa mmoja, sasa wako wawili, mwenye kuomba na mwenye kuombewa. Na hili neno la ashafaa maana yake kikamilifu hiya sualu lkhairi lilghairi, ni kumuombea kheri mtu mwingine. Pale unapomuombea mtu, ilikuwa namuombea kazi huyu, ilikuwa namuombea kibarua, ilikuwa naomba mumpokee. Kule kumuombea mwenzako jambo zuri ndiyo kitu kinachoitwa nini? Shafaa. Kwa hiyo unaposikia kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na shafaa, maana yake ni kwamba kuna watu ama kuna vitu vitakavyoombea watu kheri. Kuna watu wataombea wenzao kheri, ama kuna vitu vitakavyoombea watu kheri katika siku hiyo nzito. Shafaa ukisoma katika Qur'ani utaiona kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka siku ya Kiyama, lakini ameiwekea na masharti. Kweli watu wataombeana, kweli siku ya Kiyama kuombeana kuko, lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani shafaa ameitaja iko, lakini ina masharti mawili peke yake. Sharti la kwanza, Mwenyezi Mungu amzungumzia yule mwenye kuomba. Sharti la pili, Mwenyezi Mungu amzungumzia yule mwenye kuombewa. Mwenye kuomba, ukienda katika Suratu Saba aya ya 23, Mwenyezi Mungu alipotuambia wala tanfa'u shafa'a illa liman adhina lahu, wala tanfa'u shafa'a illa liman adhina lahu, haito nufaisha shafaa, yale maombezi, isipokuwa kwa yule ambaye Mungu amempa idhini, Mungu amempa ruhusa. Hapa ndipo panapotoka sharti ya kwanza kwa mwenye kuombea. Mwenye kuombea watu siku ya Kiyama hatokuwa na uwezo wa kumwombea mtu mpaka Mwenyezi Mungu ampe idhini, ampe ruhusa. Wewe nimekupa ruhusa, ombea, ndio atakuwa na uwezo wa kuombea. Bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayeweza kumwombea mwenzake. Hili ni sharti la kwanza kwa yule mwenye kuombea, lazima apate idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sharti la pili ni kwa yule mwenye kuombewa. Siku ya Kiyama, yule ambaye ataka kumwombea, wewe ushapewa ruhusa uombee, yule unayetaka kumwombea naye amewekewa sharti lake. Ukienda katika Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu ametuambia la yamlikuna shafaa illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, hawatomiliki shafaa, hawatomiliki kuombea isipokuwa kumwombea yule aliyechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani wewe ukishapewa ruhusa, wewe muombee, yani ombea unayemtaka. Huyo unayemwombea amewekewa sharti ni mpaka awe alichukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ahadi hii ni ipi? Wanatuambia wanazuoni, ahadi hii maana yake ni mtu ambaye alitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio ambaye waweza kumwombea. Huwezi kumwombea ambaye hajatamka shahada, hata kama alikuwa nani wako, hata kama alikuwa wakaribu wako namna gani, maadamu hakutamka shahada hauwezi kuruhusiwa kumwombea huyo. Wewe mwenye kuombea ruhusa umepewa, mwenye kuombewa haujaruhusiwa kumwombea kwa sababu hakuwa ametamka shahada. Baadhi ya wanazuoni wakasema ahadi iliyokusudiwa hapa ni swala, kwa ile hadithi ya Mtume, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, ahadi iliyoko baina yetu na wao ni swala, aachaye swala amekufuru. Wanazuoni wamesema makusudio ya ahadi hapa ni swala, yaani wewe mwenye kuombea hautoruhusiwa kumwombea ambaye alikuwa haswali, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni nani wako. Maadamu alikuwa ni mtu haswali, basi ujue ruhusa ya kuombea umepewa, lakini huyo hujaruhusiwa kumwombea kwa sababu hakuwa akisimamisha swala. Na katika hii sharti ya pili ya kwamba kuombea ni wale ambao hawakuwahi kuombea ni kwa wale waliokuwa wakiswali, kuombea ni kwa wale waliotamka shahada. Katika sharti hii yuwaingia yoyote ambaye hata kama amefanya dhambi lakini ni chini ya ushirikina. Yoyote aliyetenda dhambi lakini ni chini ya ushirikina, katika sharti hii ataingia, yani aweza kuombewa akasamehewa maadam dhambi ni chini ya shirki.
Dhambi ikiwa ni ushirikina, pia mwenye ushirikina haombewi. Wewe mwenye kuomba omba, lakini huyu mshirikina usimuombee, sababu huyu hakukubaliwi kitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud na wengineo, shafaati li ahli al-kabairi min ummati, shafaa yangu ya wahusu wale waliotenda madhambi makubwa katika umma wangu. Madhambi makubwa anayokusudia hapa duna shirk, wamefanya madhambi lakini si ushirikina. Dhambi ikiwa ni shirki hakuna kuombeana, na wala mtu asifikirie kwamba mimi nikipewa ruhusa ya kuombea basi wa kwanza nitakaowatanguliza mimi watoto wangu, tatanguliza mamangu, babangu, tatanguliza ndugu zangu, hao ndio nitaweka mbele mbele hawa, halafu ndio wengine baadaye. Sawa, waweza kuwaweka mbele, lakini hizi sharti zipatikane. Kwanza ni wewe unayetaka kuombea, umeruhusiwa kuwaombea? Naam, nimeruhusiwa na Mungu kuwaombea. Ewe Allah, na hao unaowaombea wameruhusiwa kuombewa? Ikiwa walikuwa hawajatamka shahada, hata kama ni watu wako wa namna gani, hujaruhusiwa kuwaombea. Ikiwa walikuwa hawaswali, hata kama ni watu wako wa karibu vipi, hutoruhusiwa kuwaombea. Ikiwa walikuwa wakifanya ushirikina, wakifanya shirki, hata kama ni watu wako wa namna gani, hutoruhusiwa kuwaombea. Kwa hiyo ili uruhusiwe kuwaombea, wahimize, waambie jamani, tuswalini na ushirikina tuepukeni. Hapo ndipo tutaweza kunufaishana. Lakini ikiwa hatuswali, hatuwezi kusaidiana, na ushirikina ikiwa tumeushika pia hatuwezi kusaidiana. Ukienda katika Suratul Mudaththir, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno, fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Hawa watu tuliowataja, kama mtu ilikuwa hajatamka shahada, mtu alikuwa haswali, mtu alikuwa akifanya ushirikina, fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, hawa hata wakaombewa na nani hawawezi kusaidika lolote. Wewe ulikuwa huswali, sasa uombewe nini? Wewe ulikuwa mshirikina mkubwa, uombewe kitu gani? Wewe hata shahada hukuitamka, wewe uombewe nini? Mwenyezi Mungu atuambia fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawezi kunufaika chochote hata kaja nani kuwaombea, kwa sababu kuombea kuna watu maalumu, kuombea kuna watu mpaka uruhusiwe. Dhambi alikuwa nazo lakini si ushirikina. Swala alikuwa akiswali, shahada ametamka, ombea huyo. Masharti haya mawili, la muombeaji na mwenye kuombewa, Mwenyezi Mungu ameyakusanya katika aya moja. Ukienda katika Sura Taha 109, Mwenyezi Mungu alipotuambia yaumaidhin la tanfa'u shafa'a illa man adhina lahu arrahman wa radiya lahu qawla. Siku hiyo ya Kiyama shafaa haitonufaisha chochote. Maombezi yoyote anayekuja kukuombea haitosaidia ila kuwe na mambo mawili: mmoja liwe kwa mwenye kuombea, mwingine liwe kwa mwenye kuombewa. La mwenye kuombea ni lipi? Illa man adhina lahu arrahman, Mwenyezi Mungu ampe idhini yule mwenye kuombea. Hautotoka tu mimi namwombea huyu, mpaka upewe idhini wewe mwenye kuomba. Hili ni lile la ule muombaji. Wa radhiya lahu qawla. Radhiya lahu qawla maana yake radhiya anil mashfu'i lahu annahu lam ya'ti bishirk, Mwenyezi Mungu ameridhia kwamba huyu aombewaye hakufanya ushirikina. Kwa hiyo sharti zote mbili katika aya moja Mwenyezi Mungu amezikusanya. Ili uweze kuombea mtu ni upewe idhini Na ili yule mwenye kuombewa aombewe ni iwe hakuweza kufanya ushirikina, na amri ya watu kuombeana mwenye kuitoa ni Mwenyezi Mungu, kama alivyotuambia qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, maombezi yote ni ya Mungu, mpaka yeye Mwenyezi Mungu ndiyo amruhusu mtu aombee na amkubalie mwingine aombewe. Ndugu zangu, leo tumeufungua mlango huu wa masala ya shafaa, masala makubwa sana haya ya siku ya Kiyama, kwa sababu twahitajia siku ya Kiyama tuombewe. Ikiwa ni swala zetu zina majongo majongo, sadaka zetu zina balaa zake, saumu zetu zina matatizo yake, kipi kilobaki? Ni tuombee na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu aturehemu kwa rehema zake. Kwa ajili hiyo tumeanza masala haya leo, insha Allahu taala tutaendelea mpaka tutakapokamilisha. Tuzungumze sampuli za shafaa, tujue zipi za kubaliwa, zipi hazikubaliwi, ni kina nani watakaoweza kuombeana siku hiyo ya Kiyama, ili tuweze kuwa na ujuzi na masala hayo. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.